So guys, mimi na wewe tukianza kujiuliza ama tukiendelea kujiuliza ni nani atakayetupokea airport, mwenzetu yatuonyesha maajabu, yapokelewa na baba yake mzazi aliyemzaa. Mashallah, tuseme ni mashallah. Huyu anafaa congratulation. I say, yani huyu mzazi yafaa congratulation. Ingekuwa ni budangu amempokea sistangu ambaye ametoka Saudi Arabia after working for 2 years, wallahi ningempigia simu nikamwambia, "Hey budo, umecheza mbaya sana yani." Yani ametuonyesha mfano ambao it's like a, sijui kama wapo, maana mimi ndio video ya kwanza sasa inaiona ambayo msichana ametoka Saudi Arabia ambaye amepokelewa na baba yake mzazi kutoka airport, alafu amempokea na mapenzi yote, yani amempokea na mapenzi yote in a way that huyu msichana hata regret ama huyu msichana hatajisikia vibaya kwa nini hakupokelewa na mtu mwingine, amepokelewa na baba yake, kwa sababu watu wengine wanafikiria kwamba kama ukipokelewa na babako mzazi labda mambo yatakuwa polepole ama kutakuwa na ule utaratibu in the way that itabidi ukuwe na heshima nyingi, unajua zile, yani hauta enjoy, hakuna ma video shooting, hakuna stori za kubebwa za kupokeleana kwa kukimbiliana mbio, unaona zile. Lakini huyu mzazi alijua wazi kabisa, mimi kwa sababu mwanangu ameniambia nikampokee airport, sababu kubwa ni yeye afeel enjoyment, yani afeel ile kufeel welcome, ile kufeel ya kwamba yes, nimerudi sasa, yani ile nimekaribishwa vizuri with humbleness, unajua ile na mbwembwe zote. So hii ndio kitu ambayo nimeamini ya kwamba sio lazima upokelewe na boyfriend wako ama girlfriend wako ndo iwe kuna mbwembwe. Unaweza pokelewa hata na mzazi wako wa kiume. Watu wengi tumezoea kupokelewa na mama zetu, lakini kumbe hata mzazi wa kiume anaweza kukupokea airport na bado kukakuwa na mbwembwe kwenye media. So kama wewe ni mtu wa media na kama wewe ulikuwa na ile hamu ya kwamba una lazima upokelewe airport, na labda babako mzazi ukicheki, labda kuna zile nguo ambazo unataka babako mzazi avaa ili aonekane naye pia huyu ni babake mtu fulani, waweza mnunulia hizo nguo. It's too early, waweza mnunulia hizo nguo akavaa fresh. Ikishafika ile siku ambayo wafaa kushuka hivi, wamvutia buda njoni na nini, atachukua hata kama ni taxi atakodisha. Wako nikodisha taxi mpaka airport ni how much? 3000, 3000, atie mafuta 2000, 5000, 5000 riali ngapi hizo? Hata riali 200 hazifiki. Waamua tu, sio riali 200 kuja chukuliwa kupelekwa nyumbani, is that hard? Waamua tu yachukua taxi yaletwa mpaka pale. Ukishafika budako, kama ni mtu wa video, ile dereva yule yule inaweza katumia tu ile simu budako akachukua video fresh kabisa fiti, akushika vizuri babako mzazi, yale mapenzi ya mzazi. How do you see that guys? Watu wangapi wameona hii video akasikia kama machozi yamtoka hivi ama machozi yawatoka ile ya kwamba they feel like I wish I will be the one. Wallahi mimi nimesikia raha, nimesikia raha sana sana sana. How I wish pia mimi siku moja, siku moja inshallah Mwenyezi Mungu atuajalie uzima na uhai, mimi na wewe pia tukapokelewe na wazazi wetu mbali na wapenzi wetu. Sawa, kama una lazima upokelewe na mpenzi wako, well and good, lakini hii ni kitu ambacho kimetuonyesha wazi ya kwamba kuna, because I did a video certain days nikasema kwamba sio lazima upokelewe na mpenzi wako ama upokelewe na girlfriend wako ama sio lazima hata upokelewe na mtu yoyote airport, unaweza enda mwenyewe bila kupokelewa na mtu yoyote, na nikatoa means za nini, means in a way that unaweza fika zako nyumbani vizuri bila hata kupokelewa na mtu yoyote. I think I did that video the day before yesterday ama yesterday, nikasema kwamba kuna means za transport ya basi, kuna means za transport ya taxi, kuna means za transport ya basi kutoka airport mpaka stage kule, kama ni Nairobi mpaka CBD ya Nairobi, uchukue basi za kwenu. So there are a lot of means ambazo unaweza fika mwenyewe bila kupokelewa. Lakini sasa kwa hii maisha.com, for those ladies ambao wanapenda sana raha ya .com life yani, na for those guys, wale wanaume pia ambao labda wanapenda maisha ya kisasa ya .com, ya kwamba wanataka watu wajue ya kwamba wamewasili ama wanataka wapate video za kwenye mitandao, content creation yani tunaongelelea. If you need to have that content creation na unataka isikuwe kesi kubwa sana, you can use your parents. Kama utaki zile mumweza kuchukuliwa upelekwe sijui wapi upelekwe wapi. Just the other day nimesikia story nyingine, nimeona hapo kwa Susan Eliana amesema kuna mwanamke pia naye ameenda ameuliwa kwenye BNB huko. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na alikuwa ametoka Saudi Arabia, you can imagine. So vitu vingi vina happen, na hata tukiona story ama tukiona hizo tutasemaje hizo video za kwamba mtu fulani amefanywa hivi na hivi alafu this and this happened, wallahi inahuzunisha, lakini mwisho wa siku people don't learn kabisa. We've seen a lot of stories, wasichana wengi wanapitia, wanapata vijana kwa online, wanapata vijana huko kwa mitandao, wakishashuka zao Kenya airport wanachukuliwa maskini, wanapelekwa, wanafanyiwa vitu vibaya, wanaibua pesa, wanarambwa pesa, wanaonyeshwa mapenzi ya siku mbili tatu, baada ya kidogo kidogo ameachwa. So a lot of things do happen outside there. So mi nafikiri mzazi wako sidhani hata kama tunasema Zimu linalokujua halikuli kumaliza kuliko lile zimu lisilokujua likiamua kukula linakufinish kumalo. So I guess it's better hata kama mzazi wako, kuna wale wazazi ambao lazima nao pia kama hali ni mbaya, lazima watataka kitu kidogo kutoka kwako, lakini mara 20 50 pesa zako ziliwe na mzazi wako kuliko pesa zako ziliwe na jidudu huko mpenzi ambaye ulipatana naye nje nje, hata humjui atoka wapi wala hujui ametokea wapi. Afadhali mara 50 mara 20 pesa yako iliwe na mama yako, baba yako, kaka yako, dada yako, afadhali mara 20. Si vizuri wa kila pesa yako, lakini viwili vyachaguliwa, tunasema hivyo. So hivyo viwili vikichaguliwa, ambao tunasema vile ni je, iliyo na mpenzi wako yule mtu mlipatana online ama mlipatana huko, ambaye pia ako na familia yake ama kuna mke wake mwingine, ako na watoto wake wengine ambaye hamkuzaa na wewe, ama pesa zako ziliwe na mzazi wako mwenye alikulea, alikuweka hapa miezi 9, akakulea, akakupa uji, akakufanyia kila kitu mpaka pale ambapo umefika sasa hivi. Ama baba yako mwenye alishughulika mambo yako ya shule, kila kitu, uvae, uishi, medication, ukiwa mgonjwa kupeleke hospitali, mama yako akiwa mgonjwa wakati ni mjamzito akushughulikie. Kati ya hawa wawili, wazazi na lile jiduda kule nje, nani ni bora kula pesa zako wewe? Nafikiri jibu uko nalo wewe mwenyewe hapo. Mara 50, 50, 100, 1,000, milioni huko, kama kuna percentage ya milioni, afadhali mzazi wako akule hiyo pesa kuliko mtu mwingine akule. So na sidhani kama mzazi wako atakuchukua airport alafu aanze kukwambia tupitie boutique, sijui tupitie wapi, tutumie pesa, sijui tukanunue mbuzi, sijui twende BNB mwanangu, sijui twende hotelini tukalale na familia nzima wiki moja, sijui nini. Mzazi wako hawezi kupa hizo direction. Mzazi wako atakwambia tu let's go. Kama kuna maendeleo ulikuwa ukimtuma mzazi wako akufanyia, atakupeleka ukayaone, kwa sababu atakuwa ile excited, na ujue mzazi wako naye pia atataka ufike nyumbani salama salimini mapema iwezekanavyo. So hatakubali hata wewe mwenyewe kuna vitu labda unaweza kuwa ataka kufanya. Kuna labda tumewezewa kushashuka airport, wanataka uende saloon, uende akatengeneze nywele, wapare vizuri, kucha nini, ili wakishashuka zao nyumbani washuke wakijisikia yes, sasa nimeshuka, niko vizuri, niko fresh nini na nini. Sawa, si mbaya, lakini sasa wazazi sana sana wanaona kama you are wasting your money. So watataka wewe ufike zako nyumbani mwanzo utulie vizuri kabisa, na mzazi sidhani kama atataka wewe uharibikiwe in a way that hata ukifika nyumbani hawatataka majirani nje wajue, ama hawatataka majirani wajue kama wewe unakuja. So nafikiri ni njia nzuri sana na ni mfano mzuri tumeonyeshwa, hivyo ndio naweza nikasema. This is a lady from Uganda, by the way, she's not from Kenya. Na hii video pia nimeipata kwa TikTok kwa sababu ni video ambayo imewekwa kwa TikTok na mtu ambaye yuko Uganda, na amesema huyu msichana ametoka Saudi Arabia for 3 years, na vile yarudi mzazi wake wa kiume ndo amemfuata airport na akampokea in a way that mpaka watu wakawa wanashangaa huyu ni mzazi wake ama ni mpenzi wake, lakini for real sense 100% ilikuwa ni mzazi wake mwenyewe kabisa. Lakini yale mazoeano na ile mapenzi ya mzee ya mtoto wako na kumshukuru Mwenyezi Mungu pia, kwa sababu watu wengi kule ambako wametoka huyu mtoto wako walikuja labda wakiwa na hali mbaya, wengine hata hawakuweza kurudi hai kabisa, lakini sasa hii leo mzazi wako mtoto wako amerudi, yuko hai, atembea na furaha, yuko sawa, eh? Kuna ile enjoyment na kuna ile excitement ambayo mtu anakuwa nayo in a way that hawezi ukaizuia in any way kabisa. Hawezi ukaizuia tu ukamwambia jaribu kujikaza, usionyeshe watu nje ya kwamba wewe ni mtu ambaye wapiga kelele hapo na nini. Hawezi ukajikaza kwa sababu washukuru Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu amshukuru mahali popote pale ambapo wajua wazi kabisa hapa naweza nikamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu amenifanyia A B C D. So hakuna venye unaweza ukaficha zile raha ambazo uko nazo. So it is what it is guys, this is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share the video.